Unajua kila binadamu katika maisha yake lazima awe na malengo. Ila leo nimekuletea short story ya Michael Jackson. Michael Jackson alishawahi nukuliwa na vyombo vya habari akisema katika maisha yake amewahi kuwa na ndoto mbili kubwa. Ila ndoto yake ya kwanza ni kuja kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi duniani, na ndoto yake ya pili ni kurefusha siku za uhai wake, yani aishi miaka 150. Baada ya kufanikisha ndoto yake ya kwanza kwa ufanisi mkubwa, aliamua kuwekeza kwenye ndoto yake ya pili ambayo kwa wakati huo ndio ilikuwa ndoto yake kubwa, ili aweze kuishi miaka 150. Miaka 150 ni sawa na karne moja na nusu. Aliamua kufanya mambo yafuatayo. Aliajiri madaktari binafsi 12 wa kuchunguza mwili wake wote kuanzia nywele hadi kucha kila siku. Alikuwa ni lazima chakula chake kipitie maabara, kipimwe kabla hajala. Watu 15 aliwaajiri kufuatilia mazoezi, kazi na kila jambo alilofanya kila siku. Alitengeneza kitanda maalum kilichokuwa na uwezo wa kufanya radiation ya hewa, yani oxygen. Watu 50 waliwekwa tayari kujitolea viungo vyao kama angepata dharura yoyote. Aliwalisha, aliwatunza na kuwalipa mishahara kila siku kwa kazi hiyo. Juni 25, 2009, akiwa na miaka 50, moyo wake ulizima na ndoto yake ikawa imefika mwisho. Timu ya madaktari wake bingwa 12 haikuweza kuzuia pumzi yake isiondoke, pamoja na juhudi za madaktari wengine kutoka California na Los Angeles. Hawakuweza pia kuokoa maisha yake. Mtu ambaye kwa miaka 25 alikuwa hawezi kunyanyua unyayo wake bila ushauri wa daktari wake, amesinzia moja kwa moja bila kutimiza ndoto yake ya kuweza kuishi miaka 150. Hizo ni story tu kutoka mbele mbele. Nilikuletea story hizi ni mimi hapa. Unaweza ukanifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii.
Linki pembezoni mwa skrini yako.